Habari mdau wa Ajira Coach, leo kwa mara nyingine tena nataka nikuelekeze namna ya kufungua akaunti ya Ajira Portal kwa usahihi kabisa. Ukizingatia ni kwamba mfumo wa Ajira Portal kwa sasa umeboreshwa zaidi na of course kuna baadhi ya features ambazo zimeongezeka, japokuwa baadhi ya mambo mengi ni vile vile na credential nyingi ni zile zile. Kwa hiyo leo nitakupitisha kwa yule ambaye hajawahi kutengeneza akaunti kabisa, nitamuelekeza namna ya kutengeneza akaunti mwanzo mpaka mwisho. Na wewe ambaye tayari una akaunti yako, nitakuelekeza baadhi ya mambo ambayo unatakiwa urekebishe au uupdate taarifa zako, kwa sababu kuna baadhi ya taarifa usipozi update hauwezi ukatuma maombi hata kama ushawahi kutuma maombi hapo awali. Kwa hiyo please usiskip sehemu yoyote kwenye video hii hapa, uitazame mwanzo mpaka mwisho ili uweze kutoka na kitu kwenye video hii hapa. Kwa hiyo cha kufanya, utaenda kwenye browser yoyote ambayo unaitumia, kama ni Google Chrome, kama ni Firefox au kama ni Microsoft Edge, yoyote unayoitumia. Then utaenda sehemu ya kusearch, utaandika hivi, utaandika www.ajira.go.tz. Utasearch hiyo hapo. Ukisha search itakuingiza kwenye mfumo wa Secretariat ya Ajira. Manake hii hapa ndio website mama, ndio homepage au ndio domain, ndio main domain ya website ya ajira, www.ajira.go.tz. Kwa hiyo ukija kwenye homepage ya hii, kwenye domain mama au homepage ya Secretariat ya Ajira, hakuna mabadiliko yoyote. Kwa hiyo sehemu ukitaka kuangalia matangazo yako, hata kama unatumia simu, ukija hapo advertisement utaziona hapo. Interview, kwa mfano kama umeitwa kwenye interview utakuja utaziona hapa, na kila kitu utakiona hapa. Kama ni matokeo ya usaili yote utayaona hapa, na kuna hili tangazo hapa la kuboreshwa kwa mfumo hapa, hili hapa, ngoja nikupitishe kwenye hili tangazo. Hili ndio tangazo ambalo wamelitoa rasmi. Tangazo ndio hili hapo: maboresho kwenye mfumo wa Ajira Portal, ujazaji wa taarifa za elimu ya sekondari. Kufuatia maboresho yaliyofanyika katika mfumo wa Ajira Portal, waombaji wa kazi ambao tayari walishakwisha weka taarifa zao kwenye mfumo wa Ajira Portal wanapaswa kuhuisha taarifa zao za elimu ya sekondari kwa kutumia namba ya mtihani wa kidato cha nne, yani index number. Katika sehemu ya academic qualifications, kwa wale waliopita kidato cha sita watatakiwa kuingiza namba ya mtihani wa kidato cha sita pia kwenye akaunti zao za mfumo wa Ajira Portal kwenye eneo la taarifa za kidato cha sita. Mabadiliko haya ni ya lazima, kwani waombaji wa kazi hawatoweza kuendelea na uwasilishaji wa maombi ya kazi hadi pale taarifa zao za kielimu za kidato cha nne na sita ziwe zimeboreshwa. Yaani mpaka uupdate taarifa zako ndio uweze kuomba tena. Aidha, kufuatia maboresho haya, waombaji kazi hawatalazimika kuingiza nakala ya vyeti vyao vya kidato cha nne na sita kwenye mfumo wa Ajira Portal. Badala yake watatumia index namba zao za kidato cha nne na sita pekee. Kwa kufanya hivyo, taarifa zao zitachukuliwa moja kwa moja kutoka katika mfumo unaosimamiwa na Baraza la Mitihani Tanzania, yaani NECTA. Kwa hiyo sasa hivi hakuna ile kwamba lazima ucertify cheti cha kidato cha nne, ucertify cha form 4. Kwa hiyo wewe unaingiza tu index namba yako pale, kama ni ya form 4 au ya form 6, then matokeo yako, details zako zinachukuliwa kutoka kutoka Baraza la Mitihani la NECTA. Kwa hiyo sasa hivi kwa wale ambao hawajafika labda chuo, hauna haja ya kuweka cheti chochote, unaweka namba yako na ushatengeneza account. Kwa waombaji waliosoma kidato cha 4 na 6 nje ya nchi watahusika pia na mabadiliko haya na watatumia equivalence number wanazopokea kutoka Baraza la Mitihani la Tanzania kuboresha taarifa zao. Sehemu ya pili, ujazaji wa taarifa za kozi waombaji walizosomea. Eneo hili limefanyiwa maboresho kufuatia maoni ya wadau wetu. Awali eneo hili mtumiaji alitakiwa kuchagua kwanza kategori, tutaliona ambaye nitakuelekeza vizuri, ikifuatiwa na kozi yake. Kwa sasa mtumiaji atatakiwa kutafuta, yani kusearch moja kwa moja kozi yake bila kujali ipo kwenye kategori gani na kisha kuichagua kozi yake. Yani zamani kulikuwa na kategori, kwa mfano kulikuwa na healthcare and pharmaceutical au education and training, maanake zile zilikuwa category, lakini sasa hivi hazipo hizo. Kwa hiyo ukishaingia tu pale unaandika kozi yako tu ile ile yenyewe, then unaendelea na kujaza taarifa zako. Utaziona wakati unatengeneza akaunti. Muonekano mpya wa mfumo wa Ajira Portal. Mabadiliko ya teknolojia yameboreshwa pia muonekano wa mfumo wetu na kuweza kuweka mazingira rafiki hasa kwa wale wanaotumia simu za kiganjani. Notably, maboresho haya ni katika mfumo wa Ajira Portal pekee, na pale wasailiwa wakiitwa kwenye usaili watapaswa kufika na vyeti vyao halisi kuanzia kidato cha 4 na kuendelea. Kwa hiyo hiyo ndio tangazo rasmi ambalo linatoa baada ya kuboresha mfumo. Sasa nitakupeleka moja kwa moja kwa wewe ambaye ushatengeneza account na wewe ambaye unataka kutengeneza account mwanzo kabisa, nitakuelekeza namna cha kufanya. Kwa hiyo hii hapa ndio website mama. Kwa hiyo cha kufanya, ukishaingia sehemu kama hii hapa, utaenda sehemu ya recruitment portal, au kama unatumia simu, upande wako wa kushoto kuna vistari vitatu, utabonyeza hapo, then utachagua neno recruitment portal, utabonyeza hilo hapo. Ukishaingia utaingia kwenye mfumo sasa wa Ajira Portal. Hapa ndio kwenye mfumo wa Ajira Portal. Nakwambia welcome to Ajira Portal. Zamani ilikuwa ukishaingia tu hapa unakutana na zile categories zipo nyingi pale, na kama ni vacancy ukiziona unajua category fulani ina nafasi ngapi, lakini sasa hivi kitu hiko hakipo. Kwa hiyo hii hapa ndio Ajira Portal na maboresho yenyewe ndio haya. Zamani ilikuwa haionekani kama hivi hapa. Application tips kama hizo hapo, na hizi hapa alerts, kwa mfano kwa update NIDA ilikuwepo, lakini the way ilikuwepo inaonekana au design ya sasa hivi imeifanya kuonekana vizuri zaidi, lakini ni notice ambayo ilikuwepo hata mwanzo. Lakini pia kuna sehemu ya contacts imeboreshwa kidogo. Zamani ilikuwa hazionekani vizuri, of course kwa wale ambao wanatumia simu haionekani vizuri, na ndio maana watu wengi walikuwa mtu anauliza namba za mawasiliano za Ajira Portal, lakini kwa sasa zimebidi designed vizuri, zinaonekana vizuri. Kuna namba za simu, kuna option za kutumia hapa. Kwa mfano kama unataka, una shida yoyote nao unaweza ukawapigia, lakini inatakiwa uwe mvumilivu. Kama umeamua labda kama masaa mawili uamue kuwapigia, ibidi ufanye hivyo ili uweze kupokea. Kuna namba ya kwanza na ya pili, utapiga hizo hapo. Na emails tushaelekeza namna ya kutuma emails, kuwasiliana nao tumeelekeza, na video ipo YouTube, unaweza ukaitafuta ili ujue namna ya kutuma email na ili uweze kujibiwa haraka. Na location yao ni hapa, sio Asha-Rose Migiro. Kwa wale ambao tumekariri Asha-Rose Migiro, sivyo. Kwa hiyo ni mtaa wa Mahakama, Tambukareli, boxi ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo hapa kwenye homepage ya Ajira Portal ndio inavyoonekana sasa hivi. Sasa kuna button mbili hapa, ukija hapa kuna ya kwanza ni ku browse vacancy na nyingine ni ku create account. Ukibrowse vacancy, zamani sasa ulikuwa unaona tu category, zile category unakuta labda kama ina position ngapi, ukiclick ndio unaziona. Lakini sasa hivi tukiclick hapa tunaingia kwenye vacancy.
Kwa hiyo ukija hapa ndio una search category yako. Kwa mfano kama wewe umesomea labda pengine labda ni lab, uta search, unatafuta position ya lab ya kwako. Yes, kama ya lab hapa naona kuna lab hii hapa, then una click ya apply. Kwa hiyo uta search sasa. Sasa hivi hamna category, kwa hiyo una search ile una search kutokana na fani yako moja kwa moja. Kwa hiyo huoni, yani category zimeondolewa. Kwa hiyo of course hapo kuna ugumu kidogo, lakini nafikiri wana maana yenyewe ya kufanya hivyo, japokuwa zile categories zilikuwa zinasaidia. Ukija tu unaangalia, aha, najua kwenye accountants kuna nini, kuna zipo ngapi, labda kwenye research and biotech kuna ngapi, una click zile, lakini sasa hivi haipo, lazima unaangalia, una search directly position yako au kozi au position ambayo imetangazwa. Sawa. Kwa hiyo hiyo hapo ndio hiyo. Ukija hapa kwenye create account, unaweza utatengeneza account yako hapa. Kwa mfano hapa utaingiza email yako, utaingiza na password. Kama ushatengeneza account, unakuja tu hapa unabonyeza logins, au kabla hujaingia hapa, ukija hapa home kuna button ya ku login hapa, uta click hapa. Kisha click hapa uta login kwenye mfumo. Kwa hiyo sisi ngoja turudi hapa to create account. Kwa wale ambao tunaanza, unatengeneza account, unaingiza email yako hapa, unaingiza ya kwangu. Naingiza password yangu hapa. Una confirm password yako, then unabonyeza create account. Inakuwa haipo functionality. Mtandao unasumbua kidogo. Utaingiza email yako, password, una confirm password yako. Yes, utabonyeza create account. Wow, registration successful. Your account has been created successful. Please check your email to activate your account. Login with your credential. Kwa hiyo ikishakuwa kama hivyo hapo, ndio maana wakati unatengeneza account hakikisha email yako ipo active na unaitumia, au ndio ambayo ipo active kwa wakati huo kwenye simu yako. Na sometime unaweza uka create email sawa, ikawa ikachelewa sana, ikachukua muda mrefu. Kwa hiyo inaweza ikachukua hata siku 24 hours kuja, au sometime ikawa hapo hapo. Kwa hiyo sisi tushatengeneza account, then naenda kwenye email yangu, naenda kwenye email kuangalia kama ishakuja. Mtandao unarudi, ibidi uwe mvumilivu.
Yes. Kwa hiyo ikishakamilika watakutumia email kama hii hapa. Yes, hii hapa. Kwa hiyo ukishafungua akaunti na wakishakuambia tayari umecreate account, unaenda kwenye email yako uliyofungulia, then watakutumia hii hapa, your account has been created successful, click the button below to activate. Na click hii hapa. Wow. Kwa hiyo ukisha click activate, automatically inakupeleka kwenye page au home page ya Ajira Portal. Ukishakuja hapa, either utabonyeza hapa, unaweza ukabonyeza hapa, ukaja hapa chini ukabonyeza login, ukaingiza email yako na password, au ukabonyeza huku juu ukiwa hapa hapa nje kwenye home page hapa, unabonyeza, unakuja hapa juu unabonyeza login, utaingiza email yangu, password, utaklik yeah. Wow. Kwa hiyo tayari nishafanikiwa kuingia kwenye mfumo tayari, hapo ushatengeneza account, maanake hapa tayari account ishakamilika. Kwa hiyo ushaona hii hapa. Ukishaingia tu hapa unakuta sehemu ya kuweka profile picture hapa, utabonyeza hapa na utaupload picha yako passport size. Utakuta hapa kama ni adverts applied, maana matangazo ambayo umeomba, shortlisted count ambao umeitwa kazi, umeitwa kwenye usaili, na interview attended, zile namba za interview ambazo umeattend utaziona hapa, na oral interview attended, na zile oral interview zote au usaili wa mahojiano ambao umeenda. Kwa hiyo ukija hapa kwenye personal details hapa utaingiza, utajaza namba yako ya NIDA hapa, utaingiza namba yako ya NIDA hapa. Sasa namba ya NIDA hakikisha unakumbuka vitu vifuatavyo. Kwanza, unakumbuka makazi yako ya kudumu kama ulivyojaza kwenye NIDA, kuanzia wilaya, kuanzia kijiji au mtaa, kata na wilaya. Makazi sehemu ambayo umejiandikisha NIDA, kama ni kijiji au mtaa, kata na wilaya, huo unakumbuka. Wilaya sio sana, lakini mara nyingi unaishia kwenye kata. Unafahamu shule ya msingi uliohitimu, mwaka uliohitimu na wilaya ambayo uliosomea. Pia namba yako ya simu ambayo umeitumia wakati wa kujaza namba ya NIDA. Pia uwe unafahamu majina matatu ya mama. Kwa hiyo katika hayo hapo watakuuliza maswali matano, ukipatia mawili unaendelea na NIDA yako. Kwa hiyo sio lazima uyapate yote, unaweza ukarudia rudia then wakakuletea yale ambayo unayakumbuka katika hivyo vitu ambavyo nilivyosema, huwa wanazunguka kwenye vitu kama hivyo hapo. Kwa ukishaingiza NIDA yako then una verify, watakwambia confirm NIDA yako kuuliza hayo maswali kwa majina ya kwanza la mama, jina la kati la mama, jina la mwisho la mama, shule uliomaliza shule ya msingi, hivyo. Kwa hiyo watakuuliza vitu kama hivyo, then utaverify NIDA yako. Utakuja kwenye sehemu ya personal details. Personal details utaweka mwenyewe kama upo single, kama umeolewa, kama umeoa, hivyo. Kama employment status, kama umeajiriwa tayari utajaza. Na disabilities, kwa mfano kwa wale ambao wana labda mtu ana ulemavu wowote, hakikisha unajaza hapo. Pia kwenye contacts, manake hapo kuna sehemu ya address sasa, current residence. Hii sehemu ni muhimu kwa sababu hii sehemu ndio itakaofanya wewe uitwe interview sehemu fulani au ukafanyie interview sehemu fulani. Kwa mfano, let's say nijaribu hapa kujaza hivi.
Yes, Tanzania. Kwa sasa hivi mimi naishi Dodoma. Wilaya let's say naishi Kondoa, na namba ya simu utaijaza hapa, ukianza 255 hivyo na kuijaza. Post address na region utajaza. Hii sio important, sio ni muhimu, lakini inatakiwa ujaze, lakini sio kwamba ni muhimu sana. Kinachotakiwa ni hapa. Kwa hiyo sasa mimi sasa hivi nimejaza hapa na nikaitwa interview. Kwa hiyo nitakapoitwa interview, kama Dodoma sehemu ya Kondoa kuna kituo cha kufanyia usaili, watanipanga hapa. Au kama mkoa mzima ni sehemu moja tu, nitaitwa hiyo sehemu. Sasa kama kwa mfano mimi ni kwa kipindi cha usaili sipo Dodoma, nipo Dar es Salaam, nitakuja hapa tu kwenye current address, utachange hii hapa, utaweka Dar es Salaam au mkoa wote ambao utakuwepo kipindi cha usaili. Kwa hiyo watakaopanga usaili watakupanga ile sehemu ambayo upo. Au kama ni msaili ni umepangwa kikanda, kwa mfano nipo kanda ya kaskazini, sawa, labda nilikuwa kanda ya kati, wakati najisajili nilikuwa kanda ya kati, nilikuwa nimeweka Dodoma, lakini nikawa ninasafiri kipindi cha usaili nitakuwa kanda ya kaskazini, let's say nitakuwa Tanga au nitakuwa Arusha, manake nabadilisha physical address niweke hii hapa, manake nitaitwa kwenye mkoa wowote, kama kwa sababu inafanyika kikanda, nitaitwa kwenye mkoa wowote katika ile kanda. Kwa hiyo hii ndio sehemu ya kubadilisha physical address. Kwa hiyo hakikisha unakuwa makini hapa. Sehemu nyingine, sehemu ya academic qualification. Sehemu ya zamani ilikuwa ukija hapa form 4 na form 6 zote ulikuwa unajaza manually, then una upload kile cheti chako ambacho kipo certified. Lakini kwa sasa unachotakiwa ni kuja hapo unaweka form 4 index namba yako, ushaweka sasa, unaweka na namba mwaka uliohitimu, then unabonyeza get certificate details, then zile details zako za form 4 zinaletwa kutoka NECTA. Kwa hiyo sasa hivi hakuna ile mfumo kwamba unajaza manual then una upload. Na form 6 ni vivyo hivyo. Kwa hiyo unajaza taarifa zako hapa, lakini ni tofauti na form 6. Form 6, form 4 inakulazimisha, kwa mfano wale ambao ushatengeneza akaunti lazima uje uupdate hii form 4, lakini hii form 6 hailazimishi kwa sababu sio wote ambao wamefika kidato cha sita, na ndio maana hii papo hapo ipo kwa ajili ya kidato cha nne tu, kwa sababu wote minimum qualification ya kuajiriwa kwenye mfumo wa Ajira Portal huo umefika form 4, na ndio maana hii inakulazimisha lazima uijaze. Form 6 haiwezi ikawa na effect, lakini kama umefika form 6 na una qualification hiyo, inatakiwa pia uiupdate na ujaze, ila haikuforce kujaza hivyo. Sawa, nafikiri hapo imeeleweka. Then kuna professional qualifications. Professional qualification kwenye academic qualification nitaeleza zaidi baadaye kidogo kwenye real account ambayo ishajazwa, lakini kwa sasa hivi tuende kwenye professional qualification. Hapa kwenye professional qualification ni wale ambao kwa mfano wana be certified, taaluma zao zinakuwa na leseni fulani. Kwa mfano kama ni madaktari wanakuwa na registration certificate kutoka kwa MCT, au kama ni medical lab wanakuwa na certificate kutoka HLPC. Kwa hiyo kunakuwa na zile certificate. Kwa hiyo lazima unakuja hapa unajaza taarifa zako. Kama unajaza ni Tanzania, then na institute unajaza, kama ni HLPC utajaza, kama ni lab au kama ni vet utaweka hapo. Program utajaza jina la ile certificate yako, sawa. Kwa mfano certificate of registration of health laboratory practitioner utajaza hapo. Mwaka ulioanza na kina expire lini utajaza hapo, then uta upload certificate yako. Sehemu nyingine ni ya language, hapa sio utajaza, lakini hivi vya kawaida sana. Then work experience utajaza, na kuna sehemu nyingine ya computer literacy utajaza, sawa, na referees. Referee wao ili kuruhusu kuomba lazima wawe kuanzia watatu, na attachment utakuja utaweka ile CV yako na utaweka na cheti.
cha kuzaliwa. Declaration lazima uje udeclare hapa. Hii hapa kwenye completeness inakuwa na marks 10 kama sijasahau, inakuwa na marks 10 completeness. Maana kama hujaza kila kitu lakini haujakamilisha hapa, maanake kuna percentage 10 inakuwa ikamilika. Lakini pia huwezi ukatuma maombi kama hujafanya declaration. Sehemu ya mwisho ni ku preview CV yako. Kama ushajaza una preview CV yako. Kwa hiyo hizo ndio detail, ndio vitu vya kujaza. Kwa hiyo ni rahisi tu kwenye simu na hii hapa. Sasa nikupeleke kwenye real account ili uweze kuna sehemu ya vacancy, ili kwa mfano kama umeingia kwenye account yako labda unataka uone nafasi zilizopo, utakuja hapa kwenye vacancy utaziona hapa zote. Kwa mfano hapa naona dereva daraja la pili, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, hivyo una apply. My applications, zile ambazo umeshawahi kuomba. Kwa mfano hapa sijawahi kuomba yoyote, hii account ni mpya. Password, in case kama unataka kuchange password yako utakuja hapa. Feedbacks, kama una comment yoyote au kuna ushauri wowote unataka kupeleka kwa secretary ya ajira, then unakuja unabonyeza hapa. Sasa nikupeleke kwenye ile account tuweze kuona sehemu ya academic qualification ambayo ni muhimu sana. Yes, wow. Hii ndio account ambayo ipo real. Kwa hiyo ukija hapa utaona kama ni adverts ulioziomba, adverts manake matangazo uliyoyaomba, kazi ulizoziomba, hata kama hujaenda interview, lakini zile ulizoomba umechaguliwa hujachaguliwa utaziona hapa. Shortlisted count utaona zile ambazo umeitwa interview, ile usaili wa mchujo utaziona hapa, na interview attended, interview ambazo umeattend utakuja utaziona hapa, na oral interview attended utakuja utaziona hapa. Sasa ukija kwenye personal details, sawa, utaziona hapa details zako zote utaziona hapa. Kwenye academic qualifications ndio sehemu ambayo ulikuwa nahitaji hapa, sawa, sehemu ya academic qualifications utajaza kama kawaida, labda Tanzania. Sehemu ya education level. Sasa hii sehemu ibidi uwe makini kidogo. Kama wewe ni certificate, hakikisha unajaza certificate, na kama wewe ni degree, yani ni degree holder, jaza degree kama cheti chako kinavyosema. Kama wewe ni diploma, jaza wewe diploma wote, kisha unakuja unachagua hapa diploma au FTC. Kuna watu wengi wanajaza, wanakuja wanajaza advanced diploma, na advanced diploma sio diploma kwa wale mtu anafikiria kwa sababu yeye amepitia advanced then akaenda amesoma advanced then akaenda kusoma diploma, anafikiria yeye ni advanced diploma. Hapana, wewe sio advanced diploma. Kuna watu wenyewe vyeti vyao vinasoma advanced diploma. Kwa hiyo kama wewe ni diploma ya kawaida, kama ni medical, kama diploma yoyote, wewe ni diploma regardless advance au haujapitia, wewe ni diploma, FTC au full technician certificate. Kwa unakuja unajaza hapa. Kama wewe ni certificate unakuja unajaza hapa. Kumbuka sehemu hii hapa ya education level hauwezi kuedit wala hauwezi ukafuta. Kwa hiyo hakikisha unajaza qualification ambayo unayo, kwa sababu ukishaweka hapa huwezi ukajaza tena. Na mfumo ulivyo, kwa mfano mimi kama ni mara ya kwanza nilikuwa na diploma hapa, nikajaza diploma, then nikaenda nika upgrade, nikaja nikaweka degree hapa. Nikishaweka degree, hata kama mara ya kwanza nilikuwa na qualification ya diploma, hata kama nafasi yoyote itakayotangazwa, hata kama ikiwa ya diploma, hauwezi ukaomba kwa sababu una level ya juu. Kwa hiyo hata kama wewe umesoma lese ulikuwa na certificate ukaenda diploma, au ulikuwa na diploma ukaenda degree, kabla hujakuja kujaza, jishauri mwenyewe, hakikisha umejitolea, manake ile level ya chini tayari umeiacha, kubaliana na hilo. Lakini kama unaona labda certificate yako ni marketable kuliko diploma, au diploma yako ni marketable kuliko degree, au degree yako ni marketable kuliko masters, au masters yako ni marketable kuliko PhD, hakikisha unaacha ile level ya kwanza kwa sababu ukishajaza ile level ya juu, maanake level ya chini hauwezi kuomba tena. Kwa hiyo hii sehemu hii hapa na highlight na ieleze, kwa maana kwa education level hakikisha unakuwa makini nayo sana. Ukishajaza tu umejaza. Sehemu nyingine zote unaweza ukaedit. Sehemu nyingine ni sehemu ya institute. Unatafuta chuo chako hapa. Chuo labda umesomea chuo gani hapa, utatafuta chuo gani. Sawa. Lakini hizi hata kama ukijaza unaweza ukaedit. Kwa mfano kama chuo changu labda ni hiki hapa, ni Tumaini University, nitakiweka hapa. Sasa in case inaweza ikawa chuo chako hukioni hapa. Kuna nafikiri ile others, zamani ilikuwa wameweka ile other. Maana kama chuo sikioni ninabonyeza other, then ikishabonyeza other inanileta sehemu ya kujaza manual chuo changu, unakijaza. Lakini nafikiri ile option haipo. Sasa kama haipo, kwa wewe ambao unatengeneza account sasa hivi, unaweza ukajaza chuo ambacho kipo level sawa na hiyo hapo, ukajaza, kwa sababu sehemu hii hapo unaweza ukaedit in case kama wata update, unaweza ukaiweka, lakini pia haitakuwa na athari. Unaweza ukajaza hiko chuo kwa sababu hizi course hazijawekwa kwenye program huku, hakujawekwa specific kwa ajili ya chuo husika. Kwa hiyo unaweza ukajaza yoyote then ukaendelea, haitakuwa na athari na una uwezo wa kubadili baadaye. Sawa. Kwa hiyo na kwenye program pia utaselect course yako unayoitaka, uta search hapa program. Sasa zamani ilikuwa kuna category, maanake hizi zote zimewekwa kwenye category, kwa sababu labda kuna education, labda Bachelor of Science with Education, Bachelor of Science in Education, zile zote zilikuwa kwenye category moja. Nakumbuka kulikuwa na category zaidi ya 130 za education, zote zilikuwa sehemu ya education and training. Kwa hiyo zile category zote unazikuta sehemu moja, lakini kwa sasa unakuja una search specific kozi yako au ulichokisomea ndio unakijaza. Kwa ile program haipo, na ndio maana mara ya kwanza kabla ya mfumo kuwa updated ilikuwa mtu una uwezo wa kuichezea. Nichukulie mfano, kuna watu walikuwa labda amesoma medical laboratory, mwingine amesoma laboratory technology, na zote zipo kwenye category ya healthcare and pharmaceuticals. Kwa hiyo nafasi inaweza ikatangazwa ni ya laboratory technology, akaja kwa sababu ipo kwenye level moja kama ni diploma, zilikuwa zikiwa kwenye kama hivi hapa sehemu moja, unaweza ukachange na ukaomba ikakubali, au ukaadi category nyingine na ikakubali. Lakini wameondoa hilo, nafikiri kuondoa ile shida au usumbufu, kwa sababu watu wanaenda kwenye usaili na vigezo wengine hawana. Kwa hiyo inaweza ikawa ni shida, inaweza ikawa ni miongoni mwa sababu zilizofanya waondoe, ila wenyewe wanafahamu zaidi. Kwa hiyo hayo ndio maelezo ya sehemu ya academic qualification, na vitu vingine ni kama hivyo hivyo. Kwa hiyo kwenye my applications utaziona hapo ulizo apply, na kwenye vacancy hivyo hivyo utakuja utaziona hapo. Nafikiri video hii hapa itakuwa imekusaidia sana, na Usisahau kucomment. Kama una comment yoyote, comment kwenye comment section hapo, na kama unahitaji usaidizi, please contact us kama Ajira Coach. Join kwenye channel zetu, kwenye platform zetu zote, utanufaika sana, utapata nafasi nyingi za kazi. Na kwa sasa tuna programu mpya ambayo tumeanzisha ya kutumia matangazo members wa Ajira Coach kwa normal text, ingawa lazima uwe umefanya subscription kwa bei ndogo kabisa ili uweze kupata. Kwa hiyo unaweza ukapata matangazo ya kazi hasa yale ya vijiwe. Unaweza ukapata matangazo ya kazi hata ukawa offline, hauna bando, unaweza ukapata matangazo ya kazi kwa normal text. Kwa hiyo kama unahitaji, just contact Ajira Coach team, then unaweza ukaunganishwa katika huduma hii hapa, hiyo hapo, ili uweze kupata matangazo hata ukiwa offline. Asante, subscribe, share na comment.